Wa Simamia TV, tukiwa tunaendelea kabisa na kipindi hiki, na mimi ni Uncle G, ni mjomba wao wote unaowaona hapa. Kitu ambacho kinaenda kufanyika sasa hivi ni zoezi la uigizaji, watu wenye vipaji vyao bwana vya kuigiza.
Wewe mwanafunzi wewe. Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Yaani una kiburi. Unanipita hapa hujaniona. Hujaniona, hujaniona. Aya, jana ulitoroka.
Amna.
Ulitoroka.
Mwalimu, mimi sijatoroka.
Niliita majina, wewe ulitoroka. Niambie ulienda wapi? Wewe najua mlienda kuogelea.
Jana sijatoroka, nisamehe.
Kwenu babako alisema huko mlienda kuogelea mashamba.
Mimi jana nilibaki hapa shule.
Najua. Niliita majina nikakuta hampo, mlienda kuogelea mashamba.
Nisamehe.
Hapana.
Sitarudia. Nisamehe.
Hiyo haipo hapa. Yaani unafanya makosa, toa mikono, toa mikono, toa mikono.
Mwalimu, nisamehe mwalimu.
Weka hapo. Weka. Weka hapo. Unakuwa unacheza cheza. Yaani hii shule ni ya babako, ni ya babako.
Mwalimu, nisamehe mwalimu, sitarudia.
Na hapa nakupiga mwisho. Kamwite babako, unakuwa unanishikashika hapa. Unafanya makosa hapo na toka hapa. Ah. Shikamoo.
Marahaba
Huyu mwanao ka. Huyu mwanao. Yaani pole pole pole. Huyu mwanao jana niliwapa kazi. Yeye na marafiki zake walitoroka wakaenda mashamba kuogelea. Sasa anamwambia hapa, anakataa nisimpige. Sasa mimi nikaona nikuite wewe tujue tunamalizaje mwanao au niwe namwacha unakuja kumpiga mwenyewe. Kila siku wewe unapandisha kumpiga.
Mwanangu wewe unanitesa. Tena nimetoa 50,000.
Hataki kusoma huyu.
Uliiba nyanya za watu, sijui ulikuwa unataka unge mboga. Na maifimbo.
Baba, nisamehe baba.
Ah ah.
Kwani kaa kwanza kwani wewe ulisoma?
Ka.
Ah ah.
Ah.
Wewe ulisoma, wewe ulisoma.
Za kusoma mimi hivyo sijui. Njoo hapa.
Sasa unalazimisha kusoma wakati na wewe hujasoma.
Tulia kwanza, tulia. Mtoto anaishi kwa baba yake, wewe hujasoma. Leta fimbo yangu.
Mwalimu, mimi nimeishia la 5.
La tano na yeye yuko la sita, amekuzidi darasa moja. Amesoma huyu. Wewe kumbe, aya wewe ulisomea nini?
Fanya kazi.
Fanya kazi gani? Mbona unajonjora sasa hivi mavoka kila siku pale? Tunakusubiri
Kazi ya kubeba maparachichi mimi nimeizoea.
Na yeye anasomea wizi. Kwa nini mtoto wako wewe hujasoma na yeye anasomea wizi?
Ah, wizi watamkamata wamgonge fimbo wamuue.
Kwa inabidi tumpige eti.
Ya.
Mimi nakuruhusu wewe piganeni hapo. Kwa sababu nyote mna makosa, wewe hujasoma, mwanao hajasoma, mnataka nini?
Njoo hapa.